Hapa ndio niveau ya nyumba inakuwa maake, kisha contour ya nyumba naona hapa mchanga hii inaenda isha, gravier inaisha, briki ndio inabakia, briki hii briki inabakia nafasi za kujenga huku yulu balimaliza coffrage, banza pandisha ile briki tano ya yulu, briki tano ya yulu banakuwa pandisha briki tano ya yulu ng'ambo ya yulu huko ng'ambo ya chini bayapandisha briki na baya décoffrer mambao mukatikati, abayakule béton mukatikati kule nyuma kule nako kule katikati kule nyuma ku chambre mbili na salon abayakule béton na bayapandisha yulu. Inaonekana kama hapa kutahitajika pia beni mwa gravier, beni mwa mchanga na labda beni moya ya briki na sima. Oye, ngapi? Ha? Okay. Na sima labda kunaweza hitajika umwe saki 10 inaweza malizia. Maana beni mwa gravier, beni mwa mchanga na saki umwe 10 ya sima njo inaweza malizia kazi yote. Gisi mimi naona haiko engineer, gisi mimi naona engineer asema sima labda ziko za mingi itahitajika vingine vya mingi labda no mimi naona kazi inabakia yako. Ndio naona hii briki haitaweza kupandisha briki tano tano huku chini na kule ku chambre mbili na salon. Hapana, haitamaliza. Mchanga nayo, mchango hapa haitamaliza nayo. Mchanga kwanza inaweza kutumika siku mbili, siku mbili mchanga hii inaisha. Sima ukiangalia mu dépôt sima dépôt humu ngia mu dépôt ja mama dépôt bon saki moja, saki mbili, saki tatu, saki nne, saki tano, saki sita, saki saba. Hii saki saba haitamaliza hiyo makazi yote omweke saki 10 ya kupandisha yulu juu saki saba itatumia numu katikati na huku yulu. Ingine saki 10 inaweza faa coffrage kule na kupandisha mapembe siyue. Siyue engineer kama kutakuwa ya zaidi engineer atasema. Ndio tu nitakuonesha. Okay, merci.